Wa jamani, Pombe Magufuli wa jamani, wa jamani, tutaenda wapi? Nina miaka 20, nilihamia mwaka 2000 hapa, mwaka 2000 kabisa mpaka leo. Nataenda wapi Pombe Magufuli?
Tuna bodaboda, watoto wangu wanaendesha. Sasa toka wafukuzwe kule, sasa hivi ni watu wa shida tu. Tupo tunahangaika. Na vijana wengi hapa Kipingo sasa hivi wengi wanauawa, wanakuwa majambazi. Yaani Kipingo wameuawa wavulana wengi toka wafukuzwe Mnyela, wanafika hapa wanaingia kwenye ujambazi. Ukianika mpunga wanabeba, ukianika nguo wanabeba. Kwa hiyo wanauawa, ukiweka mbuzi wananyanyua. Tunaomba msaada kina baba, tunaomba mtupelekee msaada huko kwa rais, tunapiga na magoti baba. Sisi tunaomba watoto wetu wakalime huko. Tutaenda wapi? Sisi tunaomba.
Kwa kero yetu kubwa ni hatuna eneo la kilimo. Sasa cha Makelele na Kipingo tuko katikati, tunategemea vijiji jirani hususani Igawa, Bilo, Ngombo na sehemu zingineo. Eneo ambalo tunaomba sisi tuongezewe kupitia mpaka 2012 kwa Sambilanda kupitia mkochi wa Kijongwa tukaunganika na kijiji cha Ngombo ili tuweze eneo litufaa sisi kwa shughuli za kilimo. La sivyo kwa ujumla lile eneo sisi tuko tayari wananchi wa kijiji cha Makelele na Kipingo kutunza mazingira ndani ya mita zile 60. Hata Mheshimiwa Rais leo aseme na wapeni eneo naongeza kwa kilimo, pandeni miti, tuko tayari kila mmoja akapanda miti ndani ya mita 60 kutunza eneo lile.
Nafikiri maeneo haya yangekuwa machache. Sasa hivi watu tumejaa, tuko wengi. Kwa maana hiyo tunaangalia wapi mahali panaweza pakatukwamua kiuchumi. Tumeona bonde la kwetu sisi tunalo mbuga ya kwetu. Sasa kwa maana hiyo basi na wao waliokuja kuweka mipaka ya mwanzo, tunaomba ile mipaka ya mwanzo iheshimiwe. Sio mipaka tena mnakuja kuwanyonya wananchi. Huu sasa unakuwa kama ukabila mwingine. Tunaomba Mheshimiwa Rais hili alipokee, wananchi watakuja kufa kwa njaa Malinyi. Malinyi sasa hivi panapolimika penye rutuba ni kule Maguba na sehemu zingine zinazofuata. Leo ingekuwa kama watu kungekuwa kunapatikana mazao sehemu nyingine, liko watu haina maana, labda viongozi wetu wangesema mbona wanalima sehemu nyingine, lakini maeneo makubwa yaliyokuwepo ni Maguba.
Yale mashamba ni yani, tangu tuanze kulima huu ni mwaka wa 15. Ni mwaka wa 15 tunaendelea kulima, lakini eneo hili limekatwa. Na sisi Wanaigawa hatuuchezei mto Kilombero, hatuuchezei hata kidogo. Sisi tumewaheshimu mto Kilombero kwamba wenyewe unapeleka maji kwa ajili ya kutengeneza umeme. Tumeacha mita 60. Lengo letu tumeacha mita 60. Sisi tunachogombea kwamba mashamba yetu yaliyokuwa kando ya mto Kilombero yatengewe mita 60.
Sina mume, nimeachiwa watoto watano. Hao watoto wanasoma, nawasomesha wanangu kupitia kulima. Leo hii mnaniambia niondoke. Mheshimiwa Rais, nakwenda wapi mimi na familia hiyo?